Yes bana, katika sport update leo bana, tunazo taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi kwenye michezo kilicho happen, kampuni ya kisheria inayomsimamia mfanya biashara Sandaland The Only One ambaye ndiye mtengenezaji wa jezi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imemtumia barua meneja wa habari wa Young Africans Ally Shabani Kamwe ikidai fidia ya shilingi milioni 3. Kampuni hiyo imefanya hivyo kutokana na kauli ya Kamwe kumchafua mteja wao na kumpelekea kuathiri kwa biashara ya jezi. Na nukuu kwamba kampuni hiyo inadai Kamwe alitoa maneno ya kuwa uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imemsusia Sandaland na ndio maana uzinduzi wa jezi ameenda kuzindulia katika duka lake. Taarifa ya mahakama, I mean demand, inamtaka Ally Shabani Kamwe kufata mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, kulipa fidia ya kiasi cha shilingi milioni 3, lakini pia kumwomba msamaha hadharani Sandaland kwa kumkashifu kwa kuzalisha jezi ambazo hazina ubora. Namba 3, anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile ambavyo alivyotumia kumkashifu Sandaland. Lakini pia namba 4, inamtaka Ally Shabani Kamwe kufata mambo hayo ndani ya siku 7 tu. Asipofanya hivyo sheria kali zitachukuliwa. Jina langu ni Razak Mkuruma na hii ni BugaboTV.